Jina naitwa Hatibu Omari, ndo majina ambayo yapo kwenye kitambulisho. Mimi ni set designer wa Kombolela. Nafurahi kufanya kazi na kampuni ya Nabra kwa sababu ni kampuni kubwa, na ni kampuni kubwa ambayo ishafanya kazi nyingi na ni kazi kubwa. Nakumbuka nilipigiwa simu siku moja, sikumbuki ilikuwa lini, lakini nilipigiwa simu na bosi wangu anaitwa Abdul Usanga. Alinipigia simu niende ofisini kwake, sikujua ananiambia kitu gani. Basi baada ya kufika hapo akaanza kunielezea, bana, nimekuita hapa kuna mradi ambao unakuja unaitwa Kombolela. Nikasema yeah, Kombolela naijua. Kwa hiyo nahitaji mradi huo uwe mtu wa set. Nilifurahi sana kusikia hivyo kwamba ni mradi mkubwa alafu napewa ni mtu wa set mimi Hatibu. Ukiangalia ni kazi ambayo ishafanya kazi kubwa, ishafanya vizuri na imeacha alama kubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mimi nilichukulia kwamba ni chance kubwa sana ambayo itaenda kunitangaza pia kibiashara huko, watu wanifahamu zaidi. Basi nilifurahi na mazungumzo yakaenda vizuri sana siku hiyo. Baada ya hapo akaniambia siku ambayo tukutane tena kwa niaba ya kwenda kuangalia location. Sikujua ni wapi. Location nakumbuka tulienda sehemu mbalimbali sana. Tulienda sehemu mbalimbali sana kuangalia nyumba. Na meneja ambaye alitafuta location alikuwa ni Boka. Basi alitupeleka baadhi ya kila sehemu ambapo sisi tulipoenda kuangalia hizo nyumba. Safari ilianzia ofisini kwake. Nakumbuka Abdul, ya safari ilianzia ofisini kwake, tukaenda na timu kama watu wanne watano kwa niaba ya kuangalia. Basi nakumbuka tumeanza sehemu ya kwanza, tumeangalia, tukaipenda sana hiyo nyumba. Ilikuwa ni nzuri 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 sana. Lakini tukaona kwamba hii nyumba haitoshi. Twende tukaangalia nyumba nyingine zaidi ambazo labda tujiridhishe labda na zitakuwa vipi. Basi safari ikaanzia hapo, tukaenda huko Kimanzichana, tukazunguka si wapi huko. Sehemu nyingi sana tumeenda Kimanzichana, si mengine sikumbuki ni wapi. Huko kabisa kijijini mkoa wa Pwani huko. Tumerudi ofisini, nakumbuka ilikuwa usiku, tumechoka. Kwa hiyo haikuwa ni kazi rahisi kwenda kuangalia pia hizo nyumba kwa sababu ni tulichukua muda, tulipoteza muda na tukaacha kazi zetu kwa niaba ya kazi ya wananchi ambao wanaipenda ambayo ni Kombolela. Basi bwana, katika harakati zote za kuzunguka za kutafuta location, tukarudi bana ofisini, tukakaa, tukashauriana bana, hii nyumba umeona vipi, tumeona vipi. Basi tukafikiana, nyumba ya kwanza kabisa kuitembelea ndio ilikuwa nyumba ambayo ilipita, ilikubaliwa na watu wote. Basi ndo mchakato ukaanza hapo, wa kuja tena ofisini kwa mara nyingine, kukaa na bosi wangu, kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Lakini nilivyorudi nyumbani nakumbuka aliniambia kwamba bana Hatibu, nahitaji ufanye kitu cha kueleweka. Nahitaji kufanya kitu ambacho kiwe kizuri, Watanzania au waonaji wafurahie picha, mradi wao na pesa yao waliotoa, basi ifananie na pesa ambayo waliotoa na kitu ambacho kilichofanyika. Kwa hiyo kazi ilikuwa hivyo. Kwanza kabisa kitu ambacho tulizingatia kwanza ni script inasemaje. Kwa sababu script ndio imeeleza kila kitu kwamba ina mpangilio. Sawa, ina maana ukisoma script basi ndio unajua kwamba hii nyumba inanifaa au hii nyumba hainifai. Kwa hiyo kwa jinsi script mwandishi alivyopangilia, basi ile nyumba tulivyoenda kuangalia kila kitu kinajileta katika picha ambayo tulikuwa tunaifikiria. Tukaona basi nyumba ni the best. Chumba cha kina Siwa nilichozingatia kwanza ni wale ni wanawake. Ni wanawake na ni wanawake wa aina gani? Basi kwa kufikiria kwamba ni wanawake wa aina gani, hilo nilichukua muda kidogo kwa sababu unajua Kombolela msimu wa kwanza mimi sikuwepo, nimekuja Kombolela msimu wa pili. Kwa hiyo nilichokiona kwanza nifanye kitu kizuri. Cha pili nikasoma sana script kwamba ni wanawake na ni wanawake ambao wanajishughulisha na nini au wanajishughulisha na kitu gani. Basi nizingatia vitu hivyo, ni kusoma tu script na kuwaza tu wanawake wanakuwa na vitu gani ndani ya vyumbani mwao, wanakuwa na vitu gani, wanakuwa hawana vitu gani. Hivyo tu, haikuwa ni kazi ngumu sana, ilikuwa ni kazi simple tu.
Chumba cha Mzee Kikala, ase. Naweza kusema kwamba chumba cha Mzee Kikala ni bao langu la ushindi cha kwanza. Nakumbuka, nikurudisha nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa usiku nilimtumia message bosi nikamwambia, kutokana na kikao tulichokaa na mabosi Azam, basi kila mmoja katika department yake ana kitu special cha kuonesha. Basi kwanza nilikaa nikasoma hadithi ya mzee Kikala alivyoandikwa mle kwenye Kombolela. Ikanifanya kwamba nitafute vitu gani ambavyo vitavaa uhusika wa huyu mzee. Basi nikaanza kutembea sehemu mbalimbali kutafuta material. Mle kuna redio za kizamani, kuna nini ule, kuna mtungi, kuna picha nzuri ambayo picha ina maana pia. Ukiangalia mtazamaji unaona kabisa kwamba hii picha ina maana. Kuna vitu ambavyo ni vya zamani zamani ambavyo mzee Kikala sio mtu wa 2000, mtu wa 90, ni mtu wa zamani. Kwa lazima vile vitu awe navyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilizingatia, kikweli nilizingatia sana story, pia nilimfikiria yule mzee kwa kumwangalia picha mbali sana na kutafuta vitu ambavyo vya zamani, japo haikuwa rahisi kupata vile vitu, ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini ndio kazi ambayo nishaivaa, nishaibeba. Changamoto ilikuwa kubwa, niseme changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini katika kazi siku zote unapopata changamoto, kitu cha kwanza hutakiwi ku attack au hutakiwi ku panic. Unatakiwa ukae ufikirie, bana, changamoto ndio ishakuja, basi unajua jinsi gani ya kuivaa. Kwanza ile nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo imechoka sana. Yaani ilikuwa nyumba ambayo imechoka. Hata ukiangalia juu ya mabati huku jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ipo wazi kabisa. Basi nikafikiria nini nitafanya, japo ilikuwa ni ngumu sana jamani. Na tunavyoshuti sisi, ili tushuti kwa wakati na mabosi wetu wapate vipindi kwa wakati, kuna wakati tunashuti usiku, yani mchana kuwa usiku. Yaani sini za usiku tunashuti mchana. Na ukiangalia ile nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa iko wazi juu. Kwa hiyo ibidi tutafute material ya mabati ambayo yatakuwa ni ya kizamani lakini sio mapya, kwa sababu huwezi kununua mapya sababu nyumba itaonekana ni mpya. Tukaziba ili kuziba zile nyufa za wazi.
Ndani huko palikuwa panaonekana pote, yani pako wazi, lakini tumeingia gharama, tumerekebisha kama unavyoona, na kwa kweli vitu.
Pia ile nyumba ilikuwa ni chafu, ilikuwa ni chafu sana, ambayo tumetumia karibia siku 2 kuiandaa vizuri. Watu wamevifua pale. Chumba cha wanawake kile unachokiona kilikuwa hakifai, kilikuwa kifaa kama unavyoelewa nyumba za Uswahilini zinakuwa vipi. Kwa hiyo changamoto ambayo ilikuwa kubwa ni nyumba ilikuwa haifai, ilikuwa ni chafu, tumetumia nguvu nyingi sana kuisafisha. Kama unavyoenda katika jamii ya watu, lazima sio kama kuna kila kitu utakuwa nacho. Kuna vitu vingine utahitaji msaada kwa majirani, vitu vingine unapata, vitu vingine pati. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa, lakini tunamshukuru Mungu jambo limeenda vizuri na watu leo wanaifurahia kazi. Sikuchukua muda mrefu kwa sababu gani sikuchukua muda mrefu? Kwa sababu mabosi wenyewe walitaka kazi ishutiwe haraka. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunaumaliza mwaka. Kwa hiyo wao mabosi wenyewe walihitaji kazi hii iruke kabla ya mwaka hujaisha. Na sisi tulikuwa siku ambazo na siku ilikuwa zimeenda. Kwa hiyo tulikuwa hatuna namna ya kufanya, siku zilikuwa chache. Nakumbuka zilikuwa kama siku kama 5 6 za kukamilisha ile kitu. Kutafuta material, yani props na kila kitu au kukamilisha. Ilinichukua kama siku 5 au 6 kukamilisha, kwa sababu kutokana na muda ambao niliopewa nilikuwa sina namna kukataa, kwa sababu unajua unapokuwa umekabidhiwa kazi kubwa kama hiyo, inabidi uoneshe na ukubwa wako uko wapi. Huwezi kusema muda mdogo nimepewa, hapana. Kwa hiyo ilichukua siku chache sana. Nataka nielezee chumba cha kina watoto wa binti Msumi, cha kina Tabu yule bubu. Kile chumba bwana, siku ambayo tunaenda kuangalia location, kuna watu walikimbia kukiangalia.
Yaani kukitizama kile chumba jinsi gani kilivyokuwa ndani, kuna watu walikimbia. Kile chumba bana kilikuwa kina mganga anafanya kazi zake za uganga mle ndani. Kwa kuna mganga kabisa na matunguli yake bana, kila kitu. Kwa watu tulikuwa tunaonyesha zile seti bana, watu wamechungulia, wameona matunguli wakakimbia kwanza, kila mtu anakataa haingii humu ndani. Kwa hiyo baada hapo zoezi likaanza la kumhamisha yule mtu, kwa sababu kuna mganga yule ndani. Tukamuomba bana mwana nyumba tuhamishie huyu mtu, na kweli tukamhamisha, sababu ile nyumba kwanza kulikuwa kuna wapangaji wanaishi, japo ilikuwa mbovu, ilikuwa kuna wapangaji wanaishi. Kwa yule mpangaji bana alikuwa ambaye ni mganga, alitupisha akatafuta nyumba nyingine. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ndani ni kuhamisha vile vitu vya uganga, sababu hakuwepo. Unajua ni mambo ya kishirikina, kuna watu wengine tunaogopa sisi, lakini kutokana na unaipenda kazi, bi tuhamishe vitu, tukatoa vitu vyote, tukaanza zoezi la kupaka rangi chumba kile, na kufikiria kwamba hiki chumba ni kidesign vipi. Lakini all in all ni kwamba tumepambana nacho na chumba tunamshukuru Mungu kimekaa vizuri na watu seti wameipenda. Sababu unajua hakuna kazi ngumu sana kama unapewa seti nyingi afu na zote zinakutegemea wewe udesign. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, sio kazi ndogo. Kwa hiyo chumba kilikuwa bwana kilikuwa na mganga, kile unachokiona hakikuwa vile kabisa. Chumba kilikuwa ovyo ovyo ovyo. Na chumba kingine pia, chumba cha kina Siwa. Chumba cha kina Siwa bana, kile chumba kilikuwa ni vyumba viwili tofauti. Kwa hiyo na kama unafuatilia filamu yetu, ni filamu ambayo ina mshike mshike, ina vurugu, nani Siwa kaenda huku, nani unajua. Kwa hiyo tukahitaji space kubwa zaidi ili tuweze kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo tukashauriana pale, tukashauriana kwamba basi hivi vyumba viwili tupasue katikati kiwe chumba kimoja ili tupate space kubwa. Unajua mnaposhoot wanakuwa sio wasanii peke yake tu. Pale kuna director, kuna watu wa props, kuna watu wa light, kuna watu wa sound, kuna watu wa costume. Umeona bana, wote tunakuwepo kwa niaba, tunakuwa standby ili kuhakikisha kila mwenye department yake anafanya jambo lake. Kwa hiyo tuitaka chumba kiwe kikubwa ili watu wajiachie kwa uhuru. Na ndio kama jinsi mnavyoona sasa hivi, ndugu watazamaji, mnapata kitu kizuri kile chumba. Kwa sababu gani? Chumba ni kikubwa. Chumba ni kikubwa, mnakifurahia. Lakini pia mimi mtu wa set kiliniumiza kwa sababu unapokuwa na chumba kikubwa pia unazima vitu vingi, yani material mengi yawepo mengi na chumba kionekane, sababu chumba hakitakiwi plain. Kwa hiyo pia tulifurahia chumba kwa kikubwa, lakini kwa upande wangu mimi pia ilinipa mawazo sana nitafute vitu gani vya kuweka kama ili chumba kifanyaje kikamilike kionekane kuwa chumba. Lakini siku zote kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu alinisaidia sana na jambo likakamilika. Sababu pia na kijana ambaye pia ni mpambanaji, ambaye ni msaidizi wangu anaitwa Bakari. Tumepambana sana kuhakikisha kila kitu kinaenda kwa sawa. Chumba kingine bana, chumba cha Kobisi. Chumba cha Kobisi bana, kile kilikuwa hakina chochote. Kilikuwa tu ni yani kipo tu, yani kipo tu, kipo safi tu. Lakini kwa story ambayo ukisoma story, nani script msimu wa kwanza, kile chumba kinataka kionekane kuwa kichafu, kiwe kina vumbi, yani hivyo. Kwa hiyo tena tukaanza tena mchakato wa kukichafua tena kile chumba na nini, afu mwisho siku tena tukipake rangi. Umeona bana, kufikiria kuna sababu kuna kile kitanda unakiona cha Kobisi ni kidogo. Umeona bana, kile kitanda sasa hivi huwezi kuvipata kwa mafundi wala sehemu workshop yoyote huwezi kupata. Vile vitanda tumeingia katika majumba ya watu. Umeona bana, kuangalia tunapataje hicho kitanda. Bahati nzuri tukakipata mtaani pale pale tunaposhutia kwa mzee mmoja hivi, akawa ametuuzia, sababu sio rahisi kukipata kile kitanda, unajua, sababu mara nyingi sasa hivi vitanda vingi hata ukikipata kinakuwa ni cha ni yani kinakuwa ni cha kisasa, na sisi hatuhitaji kitanda ambacho ni cha kisasa. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata kitanda kama mnavyokiona kile. Material mengine tulifanikiwa kupata ambayo kabisa yanaendana na